Kuna baadhi ya kundi ama wadau wanapaswa kuwa katika meza hiyo ya maridhiano, lakini wao wameonyesha hawako tayari kuingia katika hiyo meza ya maridhiano, na kama ambavyo umeeleza, tunapaswa kuanza katika maridhiano alafu ndio tuanze mchakato wa kupatikana kwa katiba mpya. Hiyo itaathiri vipi
Kama kweli kitakachotokea, unaona rasimu hii rasimu
ya Warioba?
ya 2018 unaikumbuka vizuri, kilichotokea ilikwamishwa na wanasiasa.
Na hapa tunapaswa kujua wanasiasa gani hivyo walikwamisha hii, wa upande upi?
Sasa ni wanasiasa kwa ujumla wake
Okay.
ndio waliokwamisha.
Huenda tungekuwa na katiba mpya ingekuwa tayari ishapatikana.
Sasa ndio, kwa hiyo wakati mwingine ni muhimu wananchi wakiwa na uelewa wa pamoja wakaweza kufahamu ni wakati upi kinachosemwa kina maslahi binafsi na ni wakati upi kinachosemwa kina maslahi ya taifa,
Okay.
kwa sababu liko kundi la watu ambalo limejizolea umaarufu na liko kundi ambalo lina uungwaji mkono mkubwa na liko kundi lingine ambalo halina uungwaji mkono, lakini wote wana maslahi wanayoyazungumza. Kwa hiyo mimi cha msingi ambacho ningeweza kushauri, tumesema wazi mabadiliko ya katiba yako ya aina mbili. Yapo ambayo ni voluntary kama inayozungumzwa hapa kwetu, jamani tunahitaji katiba, na ukiwasikia maoni wengine wanasema katiba hii ni ya zamani sana, unagundua aha, hao wanataka constitutional replacement, sio constitutional amendment. Wanakuambia hii constitutional tangu mwaka 77 mpaka leo, unagundua hawa hawataki amendment, wanataka replacement.
Hata
Sasa tukienda kwenye mabadiliko inakuwa ni voluntary change of the constitution, lakini kuna ile ambayo inatokea baada ya the rupture of the basic structure of the constitution. Yani tunasema kwamba ili tupate uongozi ni lazima viongozi wetu waende katika mchakato wa uchaguzi kupitia katiba inadai hivyo. Kinatokea kikundi cha watu cha wanajeshi kinafanya coup d'etat, kina overthrow the government, kinachukua mamlaka. Sasa baada ya hapo itakuwa katiba haina maana. Kwa hiyo hata wewe ukianza kuifuata wao wameshaivunja. Kwa hiyo inabidi sasa ipatikane katiba mpya. Na imetokea Mali, imetokea nchi kama Uganda wakati wa vita ya Amini alivyomuondoa Obote, utagundua ile ilikuwa ni coup d'etat. Sasa baada ya pale zile validity of the constitution zote zinakuwa zimekufa.
Okay.
Kwa hiyo haiwezi kuwa na uhai tena, kwa sababu tayari kipo kitu ambacho hakikuwa halali kimehalalishwa. Kwa hiyo ili tupate vitu halali lazima tupate katiba nyingine.
The Bantu, the Bantu.